Aina tofauti za mboga. Kundi hilo lililoanzishwa mapema mwaka huu na lenye wanachama 100 limepokea mwaliko kutoka Ikulu na pia kuhudhuria mkutano wa COMESA. Kina mama watapata fursa ya kuelezea mengi kuhusu kazi hii mbali na kuuza bidhaa zao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge kwenye makala ya Akili Mali.
Unapofika katika boma la Jane Akeo katika wadi ya Bogeka, kaunti ya Kisii, utafikiri kuna sherehe maalum inayoandaliwa, kwani mezani kuna vitunguu na matunda kadhaa. Lakini si hivyo. Hawa ni wanachama wa kundi la wanawake wanaojitegemea kwa kutengeza sabuni kutokana na mboga na matunda.
Karibu sana, karibu.
Ni mradi ulioanzishwa na Akeo alipokuwa mwanafunzi katika chuo cha Kisii mwaka 2015. Mradi huu ulipokea idhini kutoka kwa mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS, na Januari mwaka huu Akeo aliungana na kina mama wenzake kuanzisha kundi hili. Kazi huanza kwa kukatwa kwa vitunguu na matunda vipande vidogo vidogo, kisha vinasagwa kutumia mashine hii. Pili, wanaweka maji kwenye mtungi na kuongeza kemikali aina ya sodium hydroxide na kisha kukoroga. Mchanganyiko unaachwa hadi uanze kupoa, na kisha mafuta ya kupika kiwango sawia na maji yanaongezwa humo, kabla ya vitunguu na matunda pia kuongezwa. Kemikali hii ya CDE huchanganywa kuhakikisha kuna povu na hatimaye rangi tofauti.
Ni hii sabuni yenye ndio naoshea nguo, ndio tunanawa nayo, ndio kila kitu jikoni. Na nimeona ile pesa yenye nimekuwa nikipeleka kwa supermarket, nimeipeleka mahali pengine kusaidia wale watu wenye wako na need.
Ni products ambazo zinaponya magonjwa mengi kama hii ya kujikuna, kama upele, kama pimples.
Kwa sasa kundi hilo ambalo linatengeneza aina 21 ya sabuni limepata mwaliko kutoka Ikulu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufurahishwa na juhudi zao alipozuru kaunti ya Kisii hivi majuzi. Ama kweli akili ni mali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.